Jalada. Watch Tanzania, tukielekea kwenye msimu huu wa wapendanao, tunakukaribisha kufungua jalada letu la kesi nambari 3 lililotokea huko Dallas, Marekani mnamo tarehe 6 Septemba mwaka 2018. Mwanamama mzungu aliyefahamika kama Amber Guyger alijikuta akimfyatulia risasi kijana Botham Jean mwenye asili ya Kiafrika. Tena risasi moja kati ya mbili zilizofyatuliwa kwenye mwili wake ilifanikiwa kupenya katika kifua cha kijana Botham. Alikuwa na umri wa miaka 26 tu na kuacha tundu la mauti katika kifua chake. Amber Guyger akiwa na miaka 30 kwa wakati huo, ambaye amelitumikia jeshi la polisi la Dallas Marekani kwa takriban miaka 5, alipiga simu ya hatari kwa jeshi la polisi, yaani 911, mara tu baada ya tukio hilo, huku sauti yake yenye mihemo na wasiwasi ikisema, "Nilidhani nimeingia katika chumba changu, sikujua kama nimekosea chumba." Guyger aliendelea kusikika zaidi ya kilani kitendo hicho, huku akimsihi Botham asife, kwa maana ingemweka katika wakati mbaya maishani mwake. Lakini siku kadhaa zilipita na vyombo vya sheria havikuchukua hatua yoyote dhidi ya mauaji hayo. Ndipo jamii ya watu weusi nchini humo walipoamua kuandamana na kushinikiza tukio hilo kutokuwa la bahati mbaya, bali ilichochewa na ubaguzi wa rangi wa mwanamama huyo. Ndipo jeshi la polisi likaamua kumfuta kazi mwanamama Amber Guyger mnamo tarehe 24 Septemba mwaka 2018 na kumfungulia kesi ya kuua bila kukusudia, yaani manslaughter. Hali hii ilileta mfarakano zaidi, maana ilionekana ni wazi vyombo vya sheria vimemkingia kifua mzungu dhidi ya mtu mweusi. Ndipo tarehe 30 Novemba mwaka 2018 mahakama ilimkuta na kesi ya kujibu Amber Guyger na mashtaka ya mauaji dhidi yake, yaani murder case. Mahakama ilizingatia ushahidi kwamba endapo Amber Guyger alihisi Botham ni mvamizi katika chumba chake, taratibu za kiaskari zilimtaka arudi kuomba msaada na sio kuvamia eneo la hatari ambalo mhalifu yumo ndani yake. Lakini pili, Guyger alikutwa na rekodi ya kutoa kauli za kibaguzi mtandaoni pamoja na jumbe za ugomvi kati yake na mpenziwe, hali iliyopelekea kuamua kupiga risasi. Hivyo basi, Jaji Tammy Kemp akatoa hukumu ya miaka 10 jela kwa mwanamama huyo. Lakini pamoja na familia Botham kufurahia ushindi wa mahakama hiyo, tukio kubwa la upendo lilionyeshwa na mdogo wa marehemu aitwaye Brandit Jean. Yeye alisema, "Nimemsamehe Amber Guyger na sitatamani kuona akienda jela, maana kamwe hawezi kuturudishia furaha aliyoichukua kwetu. Natamani siku akienda mbinguni asiende na dhambi hii aliyoifanya. Natamani nimkumbatie ahisi ninavyojisikia." Jaji alimruhusu kijana Brandit amkumbatie muuaji wa kaka yake na kesi ikaishia hapo. Tukiendelea na msimu huu wa wapendanao, yani Valentine, labda nikuulize tu ndugu yangu, baada ya stori hii ya jalada wakati ikiwa inaelekea mwishoni, unaweza kuwa na moyo kama huyu kijana? Yaani umempoteza kaka yako, tena kaka yako wa tumbo moja, lakini wewe unatamani kumkumbatia yule muuaji aliyemuua kaka yako. Asante sana kwa kuwa nasi Watch Tanzania. Tukutane tena wiki ijayo, tufungue jalada letu katika kesi nambari 4.